Harambee! Wapi tutam ya rais na Profesa Kindiki? Asante sana, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Ndugu, unakaribishwa nyumbani na ujisikie huko nyumbani. Yangu itakuwa tu kushukuru hawa wananchi na kushukuru PS Chris Kiptoo ambaye yeye amefanya hii kazi akisaidiana na serikali, and we are proud of what he is doing in this region. Na nataka nishukuru Your Excellency the Deputy President for coming. Sisi tumefurahi kama viongozi wa hii region, unakaribishwa, na mimi nataka niambie hawa wananchi, kwa sababu nimefanya kazi na wewe kule Senate. I know you are able, na wewe umesaidia rais tangu ukuwe Deputy President of the Republic of Kenya. We have seen a lot of stability in the government. Na sisi kama viongozi ambao tuko timu moja tukiongozwa na rais na wewe, we will stand with you to make sure mambo ya serikali na maendeleo iende mbele. Finally, Your Excellency, sisi kama viongozi na Wakenya, we are aware of what you have done with the president. Now the reason we are giving you two term is because we know what you have done with the president. Mambo ya affordable housing, viongozi wameongea mambo ya lami, mambo ile yote ambayo inafanyika katika sehemu hii. We are proud of what you are doing in this country, Your Excellency. Na mimi hapo 2027, Your Excellency, naona hakuna competition. The president will be competing against his own track record. Hata unaona hawa wapinzani hawana agenda, hawana akili, hawana manifesto. They don't have anything that they can offer to this country. Hata hawa hataungana, Your Excellency, umeona wako na chuki, ukabila. Hata ule tulimfukuza kazi kwa kushindwa kufanya kazi, ule wa one term akakuwa quarter term deputy president, huyo amekuwa impeached, hata kuwa chairman ya mazishi hawezi kuwa Kenya hii kwa sababu kisheria haikubali namna hiyo. So Your Excellency, tutasimama, we want one united indivisible country in this republic. Ko nebo let biikab Keiyo, ameche ale kongoi eng PS ini. Oribwech PS, kale bororiet kirkit nekararan kekere moek ak chego chekilue anan maunot. Ak orib mat kochutyi eik, ingen ile ngochutyi eik koim kirkit yo meche kwai kasi nenyi, kokoromitu kasit, makoi kilu chego amami moek. So tonon ak PS ini, ara ole ne ni two term si two term. Ngaro two term ya rais nione nione. Na Your Excellency Deputy President, unajua mimi yangu inakuanga direct. Nimesikia ndugu yangu anasema hapo mbele. Mimi nataka nikuhakikishie kama Rais William Ruto 2032 atakuwa amesema amemaliza kazi na anataka kupumzika 2032 kutoka hapa, na nimetumwa na watu ya Nandi, wewe ndio utakuwa rais ya Kenya. Tupangane hapo mbele, tukienda hapo mbele. Ama ule ne si baada ya rais ni Kindiki, iko story zingine. Kindiki ni fire, Kindiki fire ni si fire. So kuwa tayari, tupangane tuende mbele, lakini kama rais atakuwa hajamaliza kazi, nakuja na ile 14 years yangu, tuende mbele. Asanteni sana.
Kamwa wake tuko live, so tukiwa live muongee national.
Angot Kalenjin ko national. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kindiki, viongozi wenzangu na wananchi wa hapa Keiyo, hamjambo. Your Excellency, yangu yatakuwa machache. Kwanza ni kukaribisha hapa kama viongozi wa hii region, tunasema Your Excellency karibu, na tunakuambia karibu tena na tena katika sehemu yetu. Your Excellency, hii program ya conservation ambayo imeanzishwa hapa Kaptagat na Bwana PS Chris Kiptoo, kando na mambo ya conservation, imeleta maneno ya kuinua uchumi, kwa sababu sasa sehemu hii watu wanapanda kahawa, watu wanapanda avocado. Na leo hii Your Excellency umezindua kilimo ya kokoa. Wakati sisi tulikuwa shule, tulikuwa tunasoma tu cocoa in Ghana, rubber in Liberia, tea in Kenya. Kuanzia leo vitabu pia ikuwe revised, tuanze kusema cocoa in Elgeyo Marakwet County.
Na hiyo ni mambo ambayo itabadili uchumi ya hapa. Ile mimi nataka kuomba wananchi wa hapa Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu, hii seedlings ambao tunapewa lazima tuende tutunze, ndio baada ya miaka 2 tuweze kuvuna na kupata faida. Hatuwezi kuwa wananchi ambao tutakuwa tukipewa na tunaenda kuachilia. Lazima tutunze ndio tupate hiyo uchumi. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka kushukuru Wizara ya Conservation na Kenya Forest Service kwa sababu kwa hii mpango hata ya fencing ya hapa Kaptagat wamesema wananchi hawa wataruhusiwa ku access forest.